Wapi?
Wapenzi watazamaji, karibuni katika kipindi cha Yu Wapi. Naitwa Anna Peter Malia. Kipindi hiki cha Yu Wapi kinawaletea taarifa za watu waliopotea, ambapo ndugu ama jamaa za waliopotea wanafika hapa ITV na kutoa maelezo ya jamaa zao waliopotea baada ya kutoa taarifa katika kituo cha polisi na kupatiwa RB. Miongoni mwa maelezo ambayo ndugu anapaswa kuwa nayo ni pamoja na jina kamili la aliyepotea, kapotelea wapi, lini, umri wake, sababu za kupotea kama zipo, na namna ya uvaaji wakati anapotea. Wafuatao wamefika hapa ITV kuleta taarifa za jamaa zao ambao wamepotea.
Mimi Salum Saidi, nikiwa ni mkazi wa Stakishari Ukonga, nimepotelewa na mtoto wangu Sada Salum akiwa na miaka 15. Tarehe aliyopotea ilikuwa tarehe 10 mwezi wa kwanza 2017. Kutokana na mazingira jinsi alivyopotea, mkuhusu kuwa yeye anasoma shule ya Breeze Inn iliyoko Kitunda. Sasa tulimuingiza kwenye shule hiyo ya Kitunda kutokana na kuwa hapo mwanzoni nyuma alikuwa anakwenda shule anakuwa ni mtoro. Kwa hivyo tukaona tumuingize kwenye shule hiyo ya boarding awe kuna udhibiti, kwa sababu akiwa boarding kuna udhibiti kidogo, ni tofauti na shule ya kawaida hivi. Kwa hivyo tukaona tumuingize kwenye hiyo shule. Kwa hivyo akawepo huko na akaendelea kwa muda mrefu mpaka karibu ya kuingia darasa la saba. Sasa hivi ndio hapo ataka kupelekwa shule kwenye darasa la saba kuingia sasa hivi ndio akatoroka, mpaka sasa hivi hatujajua yuko sehemu gani. Na alionekana Ilala, kuna shule ambayo kwamba ni ya zamani, alikuwa anasoma hapa, alishia darasa la pili, ndio alionekana huko tarehe hiyo 10 kwa jioni yake, kwa saa 3 asubuhi. Baada ya kuonekana hapo ndio hakuonekana tena mpaka sasa hivi. Kwa hivyo naomba wananchi, mtapomuona Sada basi mtupigie kwa namba hizi zinazofuata: 0715 544 730 au 0784 810 930.
Simon Mnama ni mkazi wa Mbagala njia ya Ng'ombe. Nimepotelewa na mtoto Sara Jacobo Mnama mwenye umri wa miaka 8. Ilikuwa siku ya tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka huu 2017 majira ya saa 7:30 za mchana. Mtoto huyo ni mgeni hapa Dar es Salaam, nimemtoa Dodoma wiki iliyopita nilipokwenda kwenye mapumziko ya mwisho wa mwaka, na nikamkuta anaishi katika mazingira magumu baada ya wazazi wake kutengana. Basi nikaamua kuja naye hapa Dar es Salaam ili kumwanzishia shule. Na siku hiyo ya alipopotea ilikuwa siku yake ya kwanza kumpeleka shule, na nilikuwa nimeacha maagizo kwa walimu kwamba huyu mtoto ni mgeni na muda wa kufika kwenda nyumbani afatane na wenzake ili asipotee. Lakini cha kushangaza huyu mtoto alitoka mapema kidogo, akaomba ruhusa kama anakwenda kujisaidia, lakini hakurudi tena. Lakini bahati nzuri baada ya kupigiwa simu na mwalimu kwamba mtoto katoroka, nilimfuatilia na nikakuta kwamba kumbe karudi nyumbani. Lakini katika mazingira hayo hayo, baada ya kurudi nyumbani, akakaa pale na dada wa kazi aliyekuwa nyumbani, lakini akataka kutoka, lakini tulikuwa tumeagiza kwa simu kwa dada wa kazi kwamba amwangalie asitoke tena. Lakini bahati mbaya, dada wa kazi alipokuwa akiendelea na shughuli zake, yule mtoto tena alibadili nguo za shule na akavaa gauni lenye rangi ya cream, akatoka na akapotelea hapo. Mpaka sasa tunamtafuta, hatujui alipo. Kwa atakayemuona mtoto huyu Sara, naomba awasiliane kwa namba zifuatazo: 0688 56 20 51 au 0787 38 27 93.
Naitwa Nkwabila Zefania, naishi maeneo ya Mburahati National Housing. Nimepotelewa na binti Happiness mwenye umri wa miaka 16 tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka 2016 majira ya saa 1:30 jioni alipokuwa anamlisha mtoto, ghafla alitoka na kwenda kukusanya nguo zake na kutoweka kusikojulikana. Yeyote atakayemuona awasiliane nasi kupitia namba 0765747070 au namba 0719357599 au aripoti kituo chochote cha polisi.
Mimi naitwa Miraji Ali Liuki, mkazi wa Temeke Mwembeyanga. Nimepotelewa na mke wangu pamoja na mtoto. Mke wangu anaitwa Aisha Mohamed Mgodwa na mtoto anaitwa Amur Miraji Ali Liuki. Mke wangu ana umri wa miaka 35 na mtoto ana umri wa miezi 11. Mke wangu aliondoka, mazingira aliyopotea mke wangu aliondoka hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kujifungua, kujitizamia nyumbani wakati huo akiwa na ujauzito wa miezi 6, na alisema anakwenda kijijini kwetu kwa wazazi wangu Kinampanda, lakini hakufika Kinampanda, akaishia kwa mama yake Singida mjini. Na nikaendelea kufuatilia mpaka alipojifungua, na mimi nikafunga safari nikaenda kule Singida kwenda kumuona mtoto. Nikamuona, tukakubaliana kwamba akitoka 40 basi umpeleke kijijini kwetu, lakini hakumpeleka. Nikawa nafanya mawasiliano, akasema nitumie nauli nirudi, nikamtumia, na matokeo yake nilivyoona kimya, nikaamua kumfuata Singida kwa mama mkwe, kwa mama yake na mke wangu. Nilipokwenda Singida nikaambiwa mtu yuko Tabora, na nikapiga simu Tabora, nikaongea na mke wangu mwenyewe, akaniambia nakuja tarehe 4. Kwa hivyo mimi nikasubiri hiyo tarehe 4 ya mwezi wa kwanza mwaka 2017. Huyu mtu na simu tarehe hiyo alipofika simu ikazimwa. Na nilipopiga simu tena Tabora kwa baba mkwe, nikaambiwa mtu ameshaondoka hapa, amesema anakuja huko Singida kwa ajili ya kukutana na wewe kwa ajili ya safari ya kuelekea Dar es Salaam. Kwa hivyo naomba kwa mtu yeyote atakayemuona mke wangu na mtoto wangu atoe taarifa kituo chochote cha polisi kilichokuwa karibu naye, ama anipigie simu nambari 0759 73 67 12.
Yusuf Ramadhan Kiomon ni mkazi wa Gongo la Mboto Ulongoni A. Nimepotelewa na shemeji yangu anaitwa Sada Hamisi mwenye umri wa miaka 18. Binti huyu Sada Hamisi nilimtoa Kigoma kwa ajili ya kuja kumsaidia dada yake kazi za ndani. Kutokana na uhaba wa nafasi mimi pale ninapokaa, nikaongea na dada yangu ambaye anakaa Mbezi Makabe aweze kunisaidia kwa binti huyu akae angalau wiki mbili tatu, ili mimi niweze kujitafuta niongeze chumba cha pili ili nikamchukue binti huyu niweze kukaa naye. Dada yangu alikaa naye, lakini ilipofikia tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 2016, binti huyu asubuhi mapema dada yangu alinipigia simu, alitoweka. Tukajaribu kuwasiliana na ndugu na jamaa na marafiki, nao pia wanasema binti huyu hawajamuona. Kwa hiyo mpaka leo imefikia ni mwezi binti huyu hajaonekana. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania wenzangu, kwa atakayemuona awasiliane na mimi 0712 70 17 66 au 0757 255 220 au ampeleke kituo chochote cha polisi.
Mwisho wa kipindi cha Yu Wapi. Naitwa Anna Peter Mallya, nawatakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asanteni na kwaherini.